Na sasa ni wasaha wa taarifa ya habari za michezo na burudani kwenye taarifa ya habari ya TBC1, na mimi ni Asher Thomas. Karibu. Zikiwa zimesalia siku 4 kufungwa kwa dirisha la usajili, shirikisho la soka hapa nchini TFF limetishia kuvifuta vilabu 40 vinavyoshiriki kuanzia ligi daraja la pili mpaka ligi kuu Tanzania bara kama vilabu hivyo havitakamilisha mchakato wa usajili kwa njia ya mtandao, yani TMS. Afisa habari wa TFF Alfred Lucas amesema hakutakuwa na huruma kwa timu yoyote ambayo itashindwa kukamilisha usajili katika dirisha hili litakapofungwa.
Mwingine anaweza kufikiri kwamba Alfred ajisemea yeye, nimetumwa na kina Karia, nimetumwa na kina Madadi, nimetumwa na wajumbe wa kamati ya utendaji ya TFF ambao ndo wenyewe sasa ndo wenye mpira wao, kwamba safari mchezo hakuna. Yaani nasema nimetumwa na Karia, nimetumwa na Madadi, nimetumwa na kamati ya utendaji kwamba kwa siku zilizobaki kwenye usajili, kwa siku zilizobaki kuchukua leseni ya kujaza leseni za klabu ni muda mfupi sana, na tulishatoa miezi miwili nyuma. Mtu hajatimiza au klabu hajatimiza, mchezaji hajatimiza, we are very sorry. Mwaka huu sheria na kanuni zitachukua mkondo wake, tupeane lawama.
Kati ya vilabu 64 vinavyoshiriki ligi daraja la pili, ligi daraja la kwanza na ligi kuu, ni vilabu 24 tu ambavyo vimekamilisha usajili huo, huku vilabu 40 vikiwa bado havijakamilisha mchakato huo, ambapo zoezi litafungwa rasmi Agosti 6 mwaka huu. Tuelekee jijini Mbeya ambapo mtazamaji, nikuulize tu, pengine unaamini katika ushirikina kwenye michezo? Ni kwamba kumekuwa na matukio mbalimbali ya kutatanisha yanayotokea michezoni na kuzua maswali juu ya uhusiano wa matukio hayo na michezo. Sasa baada